Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ndiyo, huyu ni Eden Hazard, mchezaji nyota aliyozaliwa Januari 1 mwaka 1991 huko Verlonie nchini Ubelgiji. Eden Hazard alianza maisha yake ya soka katika akademi ya Leuven ya huko huko nchini Ubelgiji. Baada ya muda kidogo, Eden Hazard alienda nchini Ufaransa katika majaribio ya klabu ya Lille na huko alifaulu, lakini umri wake ulikuwa mdogo sana kwa kipindi hicho kucheza timu kubwa, hivyo aliamuliwa aende katika timu ndogo ya Lille kwanza akapata uzoefu. Eden Hazard alicheza timu ndogo ya Lille na alipata mafanikio makubwa, kwani alikuwa anawaonea tu wenzake kwa uwezo mkubwa aliokuwa nao. Akiwa na miaka 16, Eden Hazard alipandishwa ligi kuu nchini Ufaransa. Kwa muda huo alikuwa ni mchezaji wa kwanza mwenye umri mdogo kucheza ligi kuu nchini Ufaransa. Alipandishwa na klabu ya Lille na kwa mafanikio makubwa, msimu wake wa kwanza tu alichukua tuzo ya mchezaji bora kijana kutoka nchini Ufaransa, na hii nilikuwa mchezaji wa kwanza kupata tuzo hiyo ambaye ana asili ya Ufaransa. Eden Hazard raia wa Ubelgiji, msimu wake wa pili alionyesha makali yake zaidi hadi kumpelekea mwalimu wa kipindi hicho Lille, Rudi Garcia kusema kwamba hichi ni kipaji kisichojificha, yaani alijiintroduce pekee yake kwa watu wote wa Ufaransa. Eden Hazard lilikuwa jina lisilokauka midomoni mwa mashabiki wa mpira na mashabiki wa Lille. Akiwa na klabu ya Lille ya Ufaransa, Eden Hazard alifanikiwa kushinda mataji mawili ya ligi kuu katika misimu mitatu aliyocheza. Msimu huo alioshinda taji lake la kwanza la ligi kuu alitokwa na machozi, kwani alifeli majaribio yake ya kwanza hadi akaenda timu B. Majina ya Eden Hazard yalikuwa ni majina yenye nuru katika klabu hiyo, kwani mashabiki walimpenda kwa umbo lake dogo, spidi yake, skills zake na vitu vingi alivyokuwa nazo. Pia Eden Hazard alikuwa ni mchezaji mwenye nidhamu sana. Alikuwa anaheshimu wakubwa hata wadogo pia ambao waliwakuta katika klabu hiyo. Eden Hazard katika hiyo misimu miwili aliyochukua ubingwa na Lille alishinda pia tuzo ya mchezaji bora chipukizi na tuzo ya mchezaji bora wa mashindano na tuzo pia ya mchezaji bora wa ligi kuu nchini Ufaransa. Akiwa na Lille pia Eden Hazard alifanikiwa kuwa mchezaji aliyeingia katika kinyang'anyiro cha kugombania mchezaji bora chipukizi wa dunia kwa kipindi hicho. Alikuwa anashindana na nyota wengi tu katika kipindi hicho ambao walikuwa wanafanya vizuri duniani. Eden Hazard hakufanikiwa kuchukua tuzo hiyo, lakini alipata mafanikio kwani klabu ya Chelsea ilivutiwa na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao na waliamuru kumsaidi Eden Hazard. Eden Hazard pia alionyesha kiwango kizuri baada ya kusajiliwa Chelsea, kwani msimu wake wa kwanza tu, msimu wa 2014-15 alichukua ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza akiwa na Chelsea. Akiwa na Chelsea pia msimu huo huo aliwin Carabao Cup. Huu ulikuwa ni msimu wake wa kwanza tu Eden Hazard na mafanikio kede kede. Haikuwa rahisi kwa Eden Hazard kwani ilikuwa ni Chelsea ya moto zaidi. Walikuwa wachezaji wengi katika eneo lake kama Mohamed Salah, Kevin De Bruyne, alikuwepo Arjen Robben na Juan Cuadrado. Wachezaji hawa ni wachezaji nyota ambao walipata mafanikio katika vilabu vingine na si Chelsea. Baadhi ya mashabiki wa Eden Hazard walianza kuhama naye, walitoka Lille wakaja Chelsea na kwa mafanikio zaidi. Msimu uliofuata pia alikuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu nchini Uingereza. Kwa umri wake akiwa na miaka 18 tu alichukua tuzo hii. Hii iliwashangaza wengi kwani alikuwa ni mchezaji mwenye umri mdogo kuwahi kushinda tuzo hiyo. Akiwa na Chelsea pia Eden Hazard aliwin kombe la Europa League, kombe la Ulaya alichukua akiwa na Chelsea msimu wa 2016-17.
Kombe hili lilimfanya aingie katika vinyang'anyiro vya tuzo vya PFF Award na ile ya AWF Award, tuzo kubwa zaidi duniani ambazo zinaandaliwa na FIFA. Katika tuzo hizo Eden Hazard aliingia kwenye kinyang'anyiro na alichukua tuzo hizo. Hii ilionyesha uwezo wake mkubwa wa kusakata soka, kwani hata Ulaya pia walikuwa wanamuona. Vilabu vingi vilivutiwa na Eden Hazard, lakini Chelsea walikomaa na wakampiga nyundo ya miaka mingine minne kuitumikia klabu hiyo. 2017-18 pia hakukauka na makombe. Eden Hazard alichukua tena ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza chini ya kocha Antonio Conte, mwalimu ambaye alimpenda Hazard kwani alisaidia kwa kiwango kikubwa sana kuchukua taji hilo. Licha Chelsea kuwa ya moto, Chelsea ya kina Thibaut Courtois, Chelsea ya kina N'Golo Kante, Chelsea ya kina Jorginho Felo, Chelsea ya kina Danny Drinking Water, lakini Eden Hazard ndilo lilikuwa jina linalozungumzwa zaidi midomoni mwa watu, hivyo ilimpelekea kupata umaarufu mkubwa Uingereza na duniani kote. Eden Hazard haikuishia hapo tu. Eden Hazard alipambana tena msimu uliofuata na walifika fainali na kuchukua fainali ya Europa League. Hii ni fainali kubwa duniani. Walicheza fainali na Arsenal na katika mchezo huo Chelsea waliibuka na ushindi wa magoli 3-1 na Eden Hazard akifunga bao 2. Hii ilikuwa ni status kubwa zaidi kuwahi kutokea, kwani aliingia katika kinyang'anyiro cha kugombania mchezaji bora wa dunia, yani FIFA Ballon d'Or. Aliingia na alifika katika top 2 tu akiwa yeye Cristiano Ronaldo, na Cristiano Ronaldo alifanikiwa kuchukua tuzo hiyo. Nyuma yake Eden Hazard kuna familia kubwa, kwani yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 6. Hapa alikuwepo Kylian Hazard, Thierry Hazard, Thorgan Hazard, Alian Hazard pamoja na Karim Hazard. Hawa walikuwa ni miongoni mwa watoto wa mzee Hazard. Eden Hazard licha ya kuwa na familia kubwa, Real Madrid walifika dau la kumsaini, dau la euro milioni 150. Hii ni pesa kubwa zaidi kuwahi kuwekwa na klabu hiyo, kwani kwa kipindi hicho rekodi ya pesa nyingi zaidi alikuwa anashikilia Paul Pogba kutoka Juventus na kujiunga na Manchester United. Zaidi ya pauni milioni 95 zilitolewa, lakini hii ilikuwa ni vunja rekodi. Paundi milioni 150 ni pesa nyingi kwa kipindi hicho. Eden Hazard pia aliwaniwa na vilabu vingine kama Manchester City ya Pep Guardiola, Manchester United, Juventus Turin pamoja na klabu ya AC Milan ya Italia. Licha ya kuwaniwa na vilabu hivyo, Los Blancos ama Real Madrid waliweka ushawishi mkubwa, kwani waliahidi kumlipa mara tatu ya pesa anayolipwa na Chelsea. Hiki ni kiasi kikubwa kwa mchezaji huyu kulipwa. Alishawishika, alibugudhika na hapo aliamua sasa kuishawishi klabu yake ya Chelsea kwenda zake Real Madrid. Hapa ndo tunasema asiyosikia la mkuu huvunjika guu, au anasema sikio la kufa halisikii dawa. Hiki ndicho kilichotokea kwa Eden Hazard. Mchezaji huyo alifanikiwa sasa kuweza kuishawishi klabu yake ya Chelsea kujiunga na Real Madrid, lakini Chelsea waligoma katu katu kumwachia. Walisema bado wana malengo naye, bado wanamhitaji sana na bado wanamthamini Eden Hazard, kwani walimwahidi pia kumwongezea mshahara zaidi ambao walikuwa wanalipwa, na waliamua kukaa chini kuboresha mkataba wake. Lakini Eden Hazard aligoma na kusema hii ni bahati, inakuja mara moja tu, yaani kwenda Real Madrid ni bahati na huja mara moja. Mashabiki wa Chelsea walianza kuchukizwa na kauli za Eden Hazard, walianza kuchukizwa na vituko vya Eden Hazard vya kutokwenda mazoezini kwa wakati. Mabosi wa Chelsea pia walianza kuchukizwa na chuki hizo, na tarehe 11 Januari 2018 Eden Hazard aliamuru klabu ya Chelsea kuvunja mkataba wake. Klabu ya Chelsea ilikataa katu katu kuvunja mkataba wa mchezaji huyo. Zaidi ya pauni milioni 150 zilizowekwa Real Madrid, zaidi ya pauni milioni 120 zilizowekwa na klabu ya AC Milan na hela nyingine nyingi ambazo ziliwekwa. Eden Hazard alikataa kabisa kuondoka katika klabu hiyo. Chelsea Walijaribu kumbakisha kwa mbinu zote, walijaribu kumshawishi kwa mbinu zote, walijaribu kumwelekeza kwa mbinu zote, lakini Eden Hazard alikataa katu katu, na mwishowe walikubali kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake. Pauni milioni 150 zikalipwa. Eden Hazard aliondoka na kuwasili Bernabeu. Huko alifanyiwa mapokezi ya kifalme, yani uwanja ulijaa kwa kiasi chake, uwanja ulijaa kwa ukubwa na kuthamini kiwango cha Eden Hazard alichoonyesha. Eden Hazard alipofika tu Real Madrid alianza kupata yale majeraha ambayo alikuwa anamsumbua siku zote. Alipata kutokuwa na utimamu wa mwili, alipata physiotherapy, alipata physiology pia, yani matatizo ya kisaikolojia. Alipata shida nyingi baada ya kwenda pale. Baadhi ya watu walisema hii ni laana ya mashabiki na viongozi wa Chelsea waliomwachia Eden Hazard. Hapana, la hasha, ilikuwa hapana, kwani hakuna ambaye hatambui uwezo wa Eden Hazard toka alipoanzia katika klabu ya Lille na klabu ya Chelsea mpaka Real Madrid. Msimu wake wa kwanza tu hakuonesha kiwango kizuri. Mabosi wa Real Madrid waliamua kumvumilia na kumpa muda zaidi, kwani kwa kipindi hicho Eden Hazard alikuwa na miaka 29 tu, bado alikuwa anaweza kupambana na kurudi katika hali yake. Siku zilizidi kwenda, Eden Hazard aliongezeka uzito. Eden Hazard alikuwa kibonge. Eden Hazard alikuwa mwenye mashavu kama puto. Eden Hazard alikuwa sio kukimbia tena wala kupiga matobo mabeki. Skills zake zilipungua, hata uwezo wa uwanjani ulipungua pia. Eden Hazard, na taarifa za kusikitisha zaidi, yeye mwenyewe ndiye aliamua kuvunja mkataba wake na Real Madrid akiwa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja, na hapo alitangaza kustaafu soka. Mashabiki wa Chelsea, mashabiki wa Chelsea, mashabiki wa Chelsea, aliita mara tatu Eden Hazard kipindi anahojiwa katika kituo kimoja cha televisheni. Chelsea ilimthamini sana Eden Hazard, pale ndipo historia yake ilikuwa kubwa zaidi duniani, kwani Chelsea si klabu ndogo, la hasha, si klabu ndogo. Wana mataji mengi ambayo wameyatwaa wakiwa na Eden Hazard. Wana tuzo nyingi ambazo wamezichukua wakiwa na Eden Hazard. Eden Hazard pia alipita vipindi tofauti katika timu tatu za timu ya taifa ya Ubelgiji. Alipita ile timu ya under 20, alipita timu ya under 23 na timu kubwa ya senior team ambayo alianza kuchezea 2014 hadi 2018. Kwa mara kadhaa alikuwa captain wa timu hiyo. Eden Hazard pia alifanikiwa kupata mafanikio makubwa akiwa na timu hiyo, mafanikio kama kuchukua mchezaji bora namba 2 wa kombe la dunia mwaka 2018, kumaliza nafasi ya tatu. Hii ilikuwa ni historia ambayo imewekwa na haijawahi kutokea kwa nchi ya Ubelgiji. Eden Hazard pia alifanikiwa kucheza Olympics pamoja na kombe la Euro 2012, 2014, kombe la dunia na makombe mengine mengi ambayo alishiriki. Hakuwahi kupata kombe lolote akiwa na klabu hiyo, lakini ni moja kati ya vigezo vilivyomuingiza katika ugombanizi wa tuzo ya FIFA Ballon d'Or ambayo alishindwa na Cristiano Ronaldo. Hii ni historia ya Eden Hazard, nyota ambaye ilikuwa inaonekana angani iking'aa zaidi, na mashabiki wengi wa Chelsea waliamini yeye ndiyo mkombozi, yeye ndiyo Didier Drogba aliyekuja, lakini la hasha, aliondoka zake kwa kuwaacha, kwa kuwapiga mateke, na alienda zake Santiago Bernabeu. Huko hakufanikiwa kabisa, na ndiyo maana anasemekana asiyesikia la mkuu huvunjika guu, kwani hakusikiliza wakubwa wake waliomsababisha yeye hawe pale ambapo wapo, na alishindwa kuwasikiliza, akaondoka zake akaenda Real Madrid. Huko hakufanikiwa kabisa. Makala haya yameandaliwa kwako na Suleiman Kazingini Msambaya na kusimuliwa kwako na Islam Osman. Usisahau kutufollow katika peji yetu ya Facebook @SelemaniKazingini Msambaya na ile ya Instagram @SelemaniKazingini Msambaya. Asante sana kwa kutuchagua, sisi ni wewe.